Naomba uniangalie. Mimi nakupenda.
Mimi nimetumiliwa na mjomba.
Wewe ufahamu kwamba mimi ninaye mtu.
Are you okay sister?
Yuko wapi sasa ambaye unasema nakupenda?
Napenda sana dadangu.
Ana bonge la msala.
Unajua unaweza kufa hivi hivi.
Wewe.
Unajua mtu kama anakupenda lazima atajali uko wapi.
Ataniua kabisa.
Upendo sio mdomoni eti. Upendo ni vitendo.
Ya moyoni mengi nashuhudia, mapicha picha mengi nayaona. Moyo.
Juzi nilipokuambia napeleka hizo document. Nilienda pale kwa mwenyekiti. Huyo mwenyekiti, tunamjua mwenyekiti wetu, wanamuita mwenyekiti Ngawa.
Ngawa.
Ehe, huyo huyo. Bwana nikakuta pale fujo. Kwenye kugonga muhuri pale. Wow, ilikuwa ni mbinda ise. Kupiga ule muhuri. Ah, mwanangu tena nashukuru Mungu tena nilibembeleza sana.
Ni msala kabisa wenyewe.
Oh, msala. Ulikuwa ni msala, yani ngambia huo msala mimi ningekuwa mimi Marekani. Leo usingenisikia hapa, lakini sasa
basi ndio uniambia hata msala gani huo?
Huyu jamaa sasa amempa mimba mpo mzee wa mwenyekiti Ngawa.
Ah, yule Neema.
Huyo huyo.
Lakini wewe pia basi ulikuwa unafukuzia pale.
Ah, we. Ah, wapi?
Usikatae.
Mimi wewe ulizaona mwingine sio mimi mwanangu. Mimi siwezi kufukuzia pale.
Anyway bana, tuachane na hayo.
Naomba nisaidie shangazi, nisaidie. Nisaidie, yani mimi najuta kwa nini nilifanya hivyo. Nisaidie shangazi. Ongea naye mjomba, mwambie kasa, mueleze kila kitu shangazi. Sikufanya, yani mimi mwenyewe sikusudia kufanya hivyo shangazi. Bahati mbaya tu ndo imetokea. Shangazi fanya hivyo shangazi. Shangazi ukifanya hivyo nitakushukuru sana. Mradi nirudi kwa mjomba.
Vipi zile na document?
Sasa document hapo hamna shida babu.
Kozi zote kabisa tayari ushamaliza.
Tayari nimekuandika jina lako. Si ulinipa majina yako yote. Shaandika kila kitu hapa. Yule pale, yule boss hataki mambo mengi.
Kweli.
Hataki maneno mengi. Kikubwa lile shamba afu ni shamba kubwa lile lina mbolea, yani ukisema usimame pale. Ah, mwanangu hela ni zako babu, yani.
Acha basi.
Si unajua sasa sio mambo wa bata bata nini tutakula sana bata afu tukiingia kule mjini. Ah, mambo tunaua mwanangu, si unaelewa? Wa, sikia mimi naomba usiniangushe. Maana nakumbuka ile dili la kule uliniangusha. Nikakwambia kabisa asubuhi imefika haupo.
Ameikataa na yule aliyenipa mimba ameikataa. Amesema eti haitaki, eti anasema hivi nikaitoe. Mimi mwenyewe nimekataa shangazi, nimesema kabisa mimi siwezi kutoa mimba, nitatoaje na wakati mimi naweza nikafa shangazi. Nisaidie shangazi. Aya. Aya shangazi. Aya, asante. Aya.
Naam.
Mimi ngoja niwahi hivi. Jiona kupigia, si unajua tena.
Hata mimi mwenyewe kuna mambo kunafuatilia sasa hivi.
Kwanza tumechoka. Ah, leo tumekaa sana.
Na hili jua hili. Haya bwana.
Bwana sasa mimi ngoja nifike hivi.
Leo usiache kunitafuta.
Umemaliza.
Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama. Moyoni unaishi sitausahau, kwa wema wako ulonipatia, ikawa kama ndoto umeni changamoto halisi, kawa nakonda nateketea.
Ah, ndio mama, karibu sana.
Asante baba. Asante sana. Mimi nimeshukuru baada ya kumtafuta mwanangu muda mrefu, hatimaye wakanielekeza nikampatia hapa kwako. Ni jambo la kushukuru. Ila ninachoomba ufuatilie mpaka nyumbani uje utoe mahari ili muweze kufunga ndoa.
Sawa sawa. Nakuelewa. Lakini juu ya hilo swala lako mamangu, sidhani kama linawezekana kwa sasa.
Be?
Juu ya hilo swala lako sidhani kama linawezekana kwa sasa.
Kwa vipi?
Maana bado sijawa tayari kabisa sasa hivi kukaa na mtu.
Hujawa tayari?
Yes, nadhani sijawa tayari kabisa kwa ajili ya kukaa na mtu sasa hivi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Umeona Jacqueline?
Mume wangu unasema nini?
Eti mume wangu. Utakuwa na wanaume wangapi? Kijijini kabisa kule umetoka umeacha mtu. Haya, unataka hata nikuoe mimi. Si ndio?
Kwa hiyo
Unataka nikuoe mimi, alafu na mimi uje uniache vile vile, si ndio?
unamaanisha mimi ndo nilikufuata wewe, si ndio? Yaani unamaanisha mimi ndo nilikusotea wewe.
Hebu nyamaza kwanza Jacqueline. Wewe kama ulijua kijijini ana mwanamume, ulimleta wa nini mjini na akakaa kwako na mpaka leo unaye ndani ya nyumba yako?
Mama sikiliza. Huyu binti yako alining'ang'ania mwenyewe. Sawa? Nilikuwa mimi nimekuja kwa binamu yangu pale, amening'ang'ania mwenyewe, oh twende wote. Na mimi nikasema twende wote basi.
Hivi unajisikia vizuri?
Ni kweli ulimng'ang'ania Jacqueline?
Mama, hebu subiri kwanza. Unajisikia vizuri wewe? Hivi aliyekuwa anakuja nyumbani ni nani? Sio wewe? Aliyekuwa analia machozi sio wewe? Hivi unajisikia vizuri lakini wewe?
Yaani nikulilia wewe? Hivi unajisikia kwa unavyoongea? Mimi nikulilia wewe?
Wewe huna haya wewe, ndio maana kifua unakaa wazi kama kifua cha tetele, hata aibu huna kwa mama mkwe wako. Wewe kama ni mtu ambaye unasema alikung'ang'ania yeye, wewe umemuwekaje wekaje hapa kwako akawa mke anakupikia unakula? Kama ulikuwa hujalizika naye, kwa nini akupikia chakula ule usimfukuze? Usubiri mpaka nije mimi?
Mama sikiliza. Muulize, toka aje hapa ameshawahi kupika? Kila siku jioni, yani jioni ikifika tunatoka tunaenda kula hotelini. Asubuhi kukicha hotelini. Hapa ni kulala, yani utafikiri tunaishi masela wote humu ndani.
Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama.
Umeamka kitambo.
Hapana, sio kitambo sana. Nimeoge kidogo.
Si. Sasa ungeniamsha nikakusaidia angalau kuosha miguu.
Ah, kuoga? Hai. Sasa sio shida.
Sio shida. Kepoa.
Niambie.
Mkoshi. Niko.
Ah.
Taki hapo. Nisikizie basi nikuletee kitu hapo.
Sawa.
Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Mbona simu zangu upokei mami, napiga simu yani upokei meseji ujibu siku nzima.
Sijisikii.
Ah, samahani lakini. Yaani mpaka tu nimeona nije tu nikutafuta hata kimya kimya hivi, maana nimeshindwa kabisa kutulia, akili haiko sawa.
Hivi wewe kwa kile ulichokifanya nahisi ni rahisi mimi kukuelewa.
Najua, na ndio maana nikaamua nikufuate kwa sababu
Sasa fanya uongee kilichokuleta hapa.
ndio maana nimeamua nikufuate kwa sababu najua nilikuboa sana. Na nimeamua nikufuate kwa sababu wewe ni mwanamke wa muhimu sana kwangu. Nakupenda sana. Alafu kingine, naomba tu nielewe kwa hiki ambacho nakuelezea.
Laiti kama ungejua mimi ni wa muhimu kwako, usingefanya kile kitendo.
Najua, na ndio maana mimi ni binadamu sawa. Naweza kuwa nimekamilika kwa hiki ila kitu fulani kawa na fail. So
Hakuna kitu utaongea nitakuelewa.
naomba tu nielewe kwa hiki nitakachokuambia, sababu endapo utakosa kunipa nafasi ya kukuelezea, pengine naweza nikawa niko sahihi au sipo sahihi. Usinihukumu bila kupata ushahidi wowote.
Hivi wewe Elki, uliwahi kunipenda?
Nakupenda. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kuna kitu ulikosa kwangu?
Sio kukosa kitu chochote, ndio maana
Kwa nini unifanyie kile kitendo?
si. Hata mimi roho inauma sana, ila
Wewe mwanaume wewe, haukuwahi kunipenda hata siku moja.
hapana, mimi usiseme hivyo. Ni matatizo tu ambayo yalitokea mpaka mimi ikabidi nifanye hivyo, na sikudhamiria.
Matatizo gani? Matatizo gani hayo ambayo ya sababu?
Unakumbuka ile siku nakwambia naenda kwa rafiki yangu, ilikuwa Jumamosi jioni. Nilikuwa nakudanganya, nilikuwa naenda kazini. Nilipoenda kazini nilikuwa na project na yule msanii ambaye nilikwambia. Nafika pale kazini nakuta wasanii wawili wamenisubiria. Sasa nafika pale cheki vifaa vyangu, Unaona, piano haifanyi kazi, imezingua kabisa. Nafanya mbinu zote inazingua.
Kwa hiyo vifaa vyako vikizingua ndo unapata nafasi ya kwenda kunisaliti mimi.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize, ndio maana nimekuja tuongee.
Hapiki, lakini kazi zingine anazifanya tofauti na kupika.
Kazi ipi? Kazi ipi mama?
Kazi iliyopo.
Hivi unaelewa unachokiongea wewe lakini? Anayepikaga humu ndani nani?
Ushawahi kupika wewe?
I say. Hivi unajua, yani hivi unajua siamini. Yaani siamini kabisa kama wewe ni wa hivi. Kumbe ndio tabia zako, si ndio?
Na wewe Jacqueline mwanangu, uwe na akili, usi unaparamia paramia. Mwanaume kama huyu anakaa kifua nje mbele ya watu, huyu ni mtu huyu?
Mama, sikiliza.
Sitapeli huyu.
Usinivunjie heshima.
Lazima nikwambie.
Nakuheshimu mamangu, nakuheshimu.
Lazima nikwambie. Unafikiri kuchezea mtoto wa mtu ni vizuri?
Sikiliza, nakuheshimu sana mamangu. Alafu sikiliza, hapa upo nyumbani kwangu, sawa?
Ni vizuri?
Hauwezi ukanipangia jinsi ya kuwa, sawa? Hauwezi kunipangia jinsi ya kuwa hata siku moja. Hapa upo nyumbani kwangu, hata ningetoka uchi kabisa. Hapa ni kwangu.
Basi we sio mwanaume, ni tapeli.
Tapeli.
Ulishazoea kutapeli watoto wa watu.
Hey. Eti tapeli. Kwa mimi nimetapeli nani?
Ni tapeli, umetapeli mtoto wangu.
Mama, mwanao huyu hapa. Beba, peleka.
Na aliyembeba ni nani kumtoa kijijini? Sio wewe?
Alinifuata mwenyewe. Beba mama, peleka mwanao.
Kama ulikuwa humtaki ungembeba kwenye gari mpaka nyumbani kwako na mkawa naye mpaka leo hii. Nimekuja ndio ukaumbuka, peleka nyumbani kwako, peleka nyumbani. Kama nisingekuja huyu ungemrudisha nyumbani.
Bora hata Mungu amekuleta. Nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo sasa mamangu, beba mwanao, pelekeni kijijini huko.
Nakwambia hivi, tena usinichafue, naweza nikakuitia polisi sasa hivi, mchafuzi wa watoto wa watu wewe. Unamvuruga mwanangu halafu unasema peleka. Amekufanyia kazi ngapi hapa?
Polisi?
Utamlipa nini?
Polisi?
Kufua, kupika, kufanya nini? Kazi zingine zingine bado unasema peleka mwanao.
Una uhakika gani kama alikuwa anazifanya hizo kazi?
Nina uhakika.
Eti nitie polisi mimi? Nitie ama nikusaidie namba yao? Ama tuwapigie simu waje hapo.
Nakwambia nakuitia polisi. Hivi wewe kijana unaonekana una jeuri sana wewe eti?
Nikusaidie kwa hilo.
Eh? Hivi kitu gani kinachokupa jeuri?
Ya, eti polisi.
Unakalia kuharibu watoto wa wenzio, nyumba nzuri, kila kitu unacho, kuoa ukakaa na mwanamke ndani ya nyumba huwezi, kazi ni kutapeli watoto wa watu, toka ingia, toka ingia. Sasa kwa huyu umekuwa nitakushtaki ufungwe.
Aha. Mama, hapo umenoa. Hapo umefua mamangu. Sikiliza, kwanza usinipotezee muda na kazi nyingi za kufanya. Sasa cha kufanya ni hivi, chukua mwanao nenda naye. Tena ngoja nikuletee mabegi yako.
Nimenoa.
Sikiliza, nisubiri hapa nikuletee mabegi yako, sio unizingue mimi mwanao.
Tena wewe ni chizi, sio mwanaume, wewe ni chizi kabisa wewe. Unaona na wewe umara wako mpaka unasababisha mimi nadhalilika. Hivi wewe una akili wewe?
Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama. No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe.